Sawa, hii ni Torati na ni wajibu wangu kuweza kukufahamisha taarifa na ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na usajili ambao dirisha tayari limeshakwisha kuweza kufunguliwa rasmi na vilabu kwa hivi sasa ama klabu zinachokifanya kwa hivi sasa ni kuweza kukamilisha taratibu za mwisho mwisho, hasa kwa upande wa Yanga ambao wanatajwa kwamba tayari wameshakwisha kuweza kumtumia kandarasi moja ya mchezaji kutokea nchini Rwanda, ambako kidogo kipengele kimekuwa ni mipaka hiyo kuweza kufunguliwa. Maana ni kwamba vinginevyo nyota huyo angekwisha kuweza kufika hapa nyumbani nchini Tanzania mapema tu kwa ajili ya kuweza kutia saini ama kwa ajili ya kuweza kumwaga wino wa kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga. Taarifa zinaripotiwa ni kwamba mwenyewe amekubali na anasema kwamba anachosubiria mipaka ifunguliwe, na tayari alishakwisha kuweza kupewa mkataba ambao alitumiwa na mabosi wa Yanga. Karibu sana na nikukumbushe pia kuweza kujiunga kwa ku subscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili kuendelea kuweza kupatiwa taarifa ama kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi zaidi. Voice Kitaa TV kwenye Twitter pamoja na Instagram, lakini unaweza kunifollow mimi kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter private, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva. Ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Hiyo ni ngumu, basi utaacha maoni yako hapo na utaniambia kipi ambacho unatamani kuweza kukifahamu. Taarifa mbalimbali ni kuhusiana na usajili kwa hivi sasa, ambako ndio gumzo ama ndicho kitu ambacho kinaendelea kwa sasa baada ya shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania ambao waliweza kutoa taarifa rasmi kwamba dirisha limefunguliwa na litafungwa siku ya tarehe 31 ya mwezi huu wa 8, itakuwa ni saa 5 na dakika 59, yani kabla ya tarehe 1 ya mwezi wa 9. Beki wa kushoto wa kimataifa kutokea nchini Rwanda aliyekuwa akichezea Rayon Sports Eric Rutanga rasmi sasa ni mali ya Jangwani, azungumzia ni mali ya Yanga mara baada ya kusema kuwa ameshakwisha kuweza kusaini mkataba wa miaka miwili kuweza kuitumikia klabu hiyo. Yanga kupitia kwa mkurugenzi wake siku za hivi karibuni, na mzungumzia Hersi Saidi ambaye aliweka wazi kuwa baadhi ya wachezaji wataanza kuwasili hapa nyumbani nchini Tanzania hivi karibuni baada ya kuweza kumalizika kwa ligi kuu, na tayari ligi kuu imeshakwisha kuweza kumalizika, ishara inayoonyesha kuwa Rutanga saa chache siku yoyote kuanzia hivi sasa tumtarajie kuweza kumwona akitambulishwa ama akitajwa rasmi kuwa ni mali, kwa sababu tayari ni mali yao kwanza, lakini sasa ile kutambulishwa, kwa sababu watu bado hawajamuona, pengine wengine wanaweza kawa hawaamini amini hivi mpaka watakapoona picha za Hersi Saidi pamoja na baadhi ya viongozi wa Yanga. Lakini hilo linakuja siku chache zijazo, ambako Rutanga anasema kuwa tayari ameshamaliza taratibu zote na Yanga baada ya yeye kuweza kukubali kutia kandarasi hiyo ya miaka miwili, ambako anasema kuwa iliwabidi Yanga waweze kuweza kumtumia mkataba huo kwa njia ya mtandao, yaani email, kwa kuwa mipaka ya Rwanda bado haijafunguliwa. Imekuwa ni kipengele kidogo kwa mipaka ya pande za Rwanda. Rutanga mwenyewe alinukuliwa na kusema hivi: namshukuru Mungu, kila kitu kimekwenda sawa kama ambavyo nilikuwa nikitarajia. Tayari nimeshamalizana na Yanga na nimesaini mkataba kuweza kuitumikia kwa miaka miwili. Hivyo uongozi wa Yanga umeniambia nisubiri mipaka itakapofunguliwa ya Rwanda, watanitumia tiketi ya ndege kwa ajili ya mimi kuweza kuwasili nchini Tanzania. Hapo awali nilikuwa na mashaka kwa kuwa mipaka ilikuwa imefungwa, hivyo kukamilika kwa dili langu ilikuwa ni ngumu. Ndio viongozi wa Yanga waliponitumia mkataba kupitia email na mimi ikanibidi ni saini kisha nikatuma tena email kuwajibu. Hivyo mambo yako vizuri na wakati wowote ama hivi karibuni Nitatua Tanzania. Amenukuliwa beki huyo, na mimi naishia hapo kwenye kumnukuu ama kwenye kile ambacho amekizungumza Eric Rutanga, beki wa kati ambaye alikuwa akichezea Rayon Sports, na anachokisubiri kwa hivi sasa ni kuweza kutumia tiketi ya ndege ama kuweza kufanyiwa utaratibu wa yeye kuweza kusafiri, na kama mambo yatakuwa magumu sana basi itabidi Yanga atumie namna nyingine ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo Rutanga anaweza kufika, kwa sababu mipaka bado haijafahamika kwamba ni lini itafunguliwa ama lini watafungua mipaka hiyo kwa ajili ya watu kwanza kusafiri ama watu kwanza kutoka na kuingia kutokea Rwanda na mataifa mengine ya jirani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wanakisubiri, na usajili wa Eric Rutanga ni miongoni mwa sajili ambazo zimetajwa kwa muda mrefu tangu hata dirisha la usajili halijafunguliwa, alikuwa ni miongoni mwa mchezaji aliyekuwa akizungumziwa. Sasa taarifa rasmi ndio hizo kwamba tayari ameshakwisha kuweza kumalizana na mabosi wa Yanga na anasubiria tiketi yake tu ya ndege kuweza kutua kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuweza kupokelewa na viongozi ama mabosi wa Yanga. Na baada ya hapo tutaendelea kuweza kuziona mapicha ama mapicha yakisambaa mitandaoni ya Eric Rutanga akiwa amevalia ile jezi ya njano ama ile jezi ya rangi ya kijani. Kwa hiyo kaa mkao mzuri, na Yanga ambacho nakifanya ni kuendelea kuweza kuboresha kikosi chao kwa ajili ya kuweza kuwa na kikosi bora zaidi kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu wa 2021 ambao unaanza siku chache ama siku za hivi karibuni. Nafahamu kuna michezo ya pre-season kwa ajili ya kuweza kujiandaa, lakini pia kuna baadhi ya vitu vitakuwa vikiendelea hapo katikati. Lakini mbali na Eric Rutanga ambaye tayari ameshakwisha kuweza kukamilisha dili lake la kuweza kujiunga na wanajangwani hao, pia lipo dili la winga kutokea klabu ya AS Vita Tuisila Kisinda ambaye pia anatajwa hatimaye timu yake imekamilisha tena usajili wa kiungo huyo mwenzake ama kiungo mwingine kutokea klabu hiyo hiyo, namzungumzia Mukoko Tonombe. Tonombe ambaye pia alikuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha AS Vita akicheza kama kiungo mkabaji pamoja na timu ya taifa ya DR Congo. Taarifa kamili zinawekwa wazi kwamba AS Vita ambao waliweka wazi kwamba Yanga tayari wameshamalizana na wachezaji hao ambao kwa sasa pia wao wanasubiria kama ambacho wanakisubiri Eric Rutanga ndege viwanja vya ndege kwa nchini Kongo pia kuweza kufunguliwa ili waweze kuweza kutia timu ama kuweza kuwasili hapa nyumbani nchini Tanzania. Mtoa taarifa ameeleza kuwa hata kama viwanja vya ndege vitaendelea kufungwa, wachezaji hao wataondoka nchini humo kwa njia ya barabara wenyewe mpaka hapa Tanzania. Na Yanga ambao walianza kumalizana na Tuisila Kisinda na baadaye wakaja kumalizana na Mukoko Tonombe, hivyo kinachosubiriwa kwa sasa ni ndege kuruhusiwa kuruka ili wachezaji hao waweze kuja huko Tanzania. Naendelea kuweza kumnukuu aliyenipenyezea taarifa, anasema kwa mujibu wa wachezaji wenyewe wanasema kuwa uongozi wa Yanga wamewaambia kama viwanja vya ndege vitafunguliwa mapema basi watatumiwa tiketi ya ndege, ila kama itachelewa basi watatumiwa namna nyingine ama watatafutiwa namna nyingine ya kwenda ama namna nyingine ya kuweza kusafiri. Tonombe yeye alizungumza na kuweka wazi kwamba nipo kwenye mazungumzo na Yanga ambayo yamefikia pazuri, lakini siwezi kuzungumza jambo lingine kwa kuwa sijapewa ruhusa ya kuongea zaidi juu ya tulipofikia mazungumzo yetu. Kwa hiyo hawa wote wanasubiria kuhusiana na mipaka kufunguliwa na ndege kuanza kuruka, basi waweze kuweza kutia kambi ama kuweza kujiunga na wachezaji wenzao kwenye kikosi cha Yanga kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Na Yanga wamepania kuweza kufanya Vizuri ama wamepania kwenda kuwa na msimu bora zaidi kwa muda huu ama kwa msimu huu wa 2021. Big up sana kwa Sauda 123 anasema kwamba tumempoteza Awesu. Awesu alikuwa kiungo bora sana. Ndivyo ambavyo ameandika. Junior Chilongola, big up sana kwako, japokuwa maoni yako ambayo umeandika hapa anyways, lakini pia big up sana kwa Johnny Musa anasema kwamba niko nanyi siku zote, by Johnny Musa. Big up sana kwako Johnny Musa kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up sana kwa Juma Charles anasema kwamba anakupata kwa umakini sana. Naomba taarifa kuhusiana na Makambo, dili la Makambo. Endelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV siku za hivi karibuni pia, ama kwenye taarifa zetu mbalimbali. Juma Charles utafahamu kwamba dili hilo ni wapi ambapo limefikia, lakini Makambo ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo kwenye orodha ya wachezaji ambao Yanga wanawahitaji. Big up sana pia kwa Jonas William. William anasema kwamba viongozi fanyeni kazi nzuri, tusije tuka laumu wachezaji wakati tumeenda sokoni tukiwa tumevaa miwani. Alafu big up pia kwa Frank Mwalongo anasema kwamba nimewakubali viongozi, nahitaji mabadiliko daima mbele. Lakini pia big up sana kwa Peter Mwalongo pia kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, balozi wa Voice Kitaa TV. Na wewe una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako na mimi nitakupa big up kwa kila ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Kwa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo kwa kusubscribe. Mimi nikutakia wakati mwema, lakini kumbuka kwamba taarifa za usajili zitakuwa zikikufikia wakati wowote ule. Tutakapopata taarifa tu basi tutakuletea hapa, na pia kazi yangu ni moja ama jukumu langu ni hilo, kuweza kufuatilia kila ambacho kinaendelea na kuja kukujuza kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.